Hijiria 1447 na miladia ni 2026. Kwa hakika utaratibu mzima wa hija umebadilika sana. Kauli mbiu ya Mufti anasema tubadilike, na hapa Waislamu wote wa Tanzania wabadilike katika utaratibu wa kwenda hija. Wale wote ambao wametiania na wako tayari wanatakiwa walipe haraka iwezekanavyo, vinginevyo hao watakuwa ni mahujaji wa mwakani. Sasa hivi tumefikia hatua ya kutakiwa kuingiza pasipoti zetu katika mfumo ambao ndio utaruhusu kutolewa visa. Kwa hiyo huna passport, harakisha sana upate passport uingizwe kwenye mfumo. Na mfumo huu unaingizwa sambamba na vyeti vya hospitali vya upimaji wa afya. Kuna maradhi kadhaa ambayo yameorodheshwa. Wenye maradhi hayo sasa hivi watakuwa hawawezi tena kwenda hija, labda kwa kibali maalum. Halikadhalika umri ushaanza kuzungumziwa, zaidi ya miaka 60 inaweza ikawa ni muhali kwenda hija. Kwa hiyo tujitahidi sana, wale ambao makusudio yao ni kwenda hija wajiandikishe, walipe, watengeneze hati ya kusafiria ambayo ndo passport, ikiambatana na vyeti vya afya vinavyohitajiwa na mamlaka husika ya Saudi Arabia inayoshughulika na mambo ya hija. Sisi Watanzania tumepata nafasi 20,000. Kama wapo Watanzania watakaofikia idadi ya 20,000 na wakakidhi vigezo, basi tunaweza kwenda Watanzania 20,000. Lakini tuombe Mungu, mpaka sasa 4,000 hatujafika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mpaka sasa Watanzania 4,000 hajafika. Huku Tanzania bara mpaka sasa tuna hesabu ya 1,300 takriban kama hivyo, 1,300. Tunaomba sana, tunaomba sana kwamba wale wanaokusudia kwenda hija walipie, ili kuna pande mbili, wao wenyewe waweze kwenda hija, lakini pia wapunguze mzigo ambao taasisi zimebeba. Taasisi zimebeba uzito, zimeshalipia kila kitu. Wapo waliosema wanakwenda itapeleka mahujaji 200, wapo 150, wapo 100, wapo 50, lakini mpaka sasa hata nusu, 50% hatujafikia. Kwa nimeona jadwali hapa inaonekana ni 45%. Vinginevyo maana yake ni kwamba kama Waislamu hawatajitokeza kwa haraka, basi mwakani hizi taasisi nazo zinaweza zikapunguza idadi, ukakuta watu wanataka kwenda lakini wakashindwa kwenda kwa sababu idadi tuliyopeleka ya kuomba ikawa watu wamepunguza.
Na wale ambao wako mikoani, mahujaji ambao wamejiandikisha lakini wako mikoani, namna gani wanakuja Dar es Salaam katika vipimo. Kwa kuanzia, kwa kweli tumebidi tufanye sacrifice kwa sababu ni jambo ambalo limekuja mwaka huu na jambo ambalo linahitaji kuwa na hospitali maalum, hospitali ambazo kwa maana tunasema kwamba zinaaminika lakini zimeingia MOU kwa maana kuhusu swala hili tu. Mwanzo tulikuwa tunafikiria pia kufanya katika hospitali za serikali, lakini tumeona kwamba process inaweza ikawa ni ndefu katika kuliandaa hilo. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunawaomba na tumeziambia taasisi kama taasisi zipate kuwafahamisha wale mahujaji wake, ziangalie namna gani zinawasaidia katika kufikia kulitekeleza hili. Nadhani kwa mwaka unaofuata au kwa awamu zinazofuata tutaangalia namna gani nyingine ya kuweza kuepesisha hilo zoezi. Lakini kwa hivi sasa tunalazimika kutokana na hali iliyopo na muda uliokuwepo tukubali tu ile ambalo kwa maana limetokea, na tunao madaktari wetu ambao wako katika hospitali hizo Wameamua kwa maana kwa jicho moja kujaribu kutusaidia na kuweza kuwepesisha. Tunapungua kwa hamasa yani tunazidi kuhamasisha, lakini muda wa mazoea watu unafanya nini? Unawabana. Lakini nahisi hili jambo litakuwa zuri kwetu baadaye, kwa sababu baada ya Ramadhani kila atakayekuja atakuwa tayari huyo ni wa mwakani. Kwa hiyo taasisi itamchukua, itamweka. Watu watakuwa wanajifunza taratibu. Tumelazimika hivyo kwa sababu hata Wasaudia wenyewe wana mambo ya kuandaa kabla ya. Yaani uwezo ukaambia mimi nakuja na ndege leo alafu slot ukapata siku hiyo hiyo. Wanataka wajue miezi mitatu, minne kabla, ndege gani itakuja, schedule ikoje, mahoteli yamekamilika. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kama tumebanwa, lakini kiuhalisia ni maandalizi ambayo ya mapema ambayo yatatusaidia hata sisi kwa baadaye.
Kwamba taratibu za hija zimebadilika. Taratibu za hija zimebadilika na sasa hivi watu wanatakiwa wajiandikishe mapema. Kuanzia sasa mpaka itakapofika tarehe 20 mwezi wa 3 visa zinaanza kutolewa. Kwa hiyo baada ya hapo system ya visa itafungwa na hakuna hujaji ambaye baada ya hapo atapata visa. Kwa hivyo inatakiwa sasa hivi watu wote walikuwa na nia kwenda hija wajiandikishe katika vikundi wanavyotaka kabla ya kufika tarehe 20 mwezi wa 3. Na kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari wafikishie umma huu wa Kiislamu katika nchi hii kwamba yale mazoea ya kungoja mpaka mwisho sasa hivi yameshatoweka.
Serikali pasipoti
Na vile vile tunapenda kuomba kwamba serikali au Wizara ya Mambo ya Ndani ijitahidi sana kufanyia haraka kutoa pasipoti au hati za kusafiria kwa mahujaji. Na mahujaji wetu ambao bado hawajapata pasipoti, basi muda wa kuomba pasipoti ni huu, lakini vile vile muda wa kulipia ni huu.
Utaratibu wote wa ibada ya hija kwa taasisi zote za Tanzania bara na visiwani, alhamdulillah, tumeshakamilisha ulipaji wa aina zote ikiwemo mahema, hoteli na kila kitu. Sasa hivi kikubwa zaidi ni kutaka kuwahimiza tu kwamba mahujaji wetu ambao waliokuwa tayari wapo katika foleni kuhakikisha kwamba kwa namna tulivyoambiwa na wizara, pasipoti zimeanza kuingizwa katika mfumo ama system kuanzia tarehe 1 na mwisho ni tarehe 8 ili kwa ajili ya kutoa visa. Kwa hivyo tupo hapa leo katika swala zima kabisa la kuwakumbusha watu na hasa wale ambao ni watarajiwa wanaofanya ibada ya hija, basi wajue kwamba utaratibu wa mambo yote ya hija umeshakamilika na sasa hivi tupo katika mwendelezo wa kukamilisha mwingine aliyobakia.